Nitetee, sauti ya wanyonge. Nitetee, sauti ya wanyonge. The voice of the less, the voice of the less. Privilege.
Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, nimefika kwa kaka yangu nani?
Zuberi. Zuberi.
Zuberi yupi sasa?
Zuberi Omari wa Arusha. Ah.
Haya majina mawili yanachanganya sana, unajua eh?
Nachanganya sana watu Zuberi wa Dar, Zuberi wa Arusha.
Mm.
Wanachanganya kweli, lakini ukishajua kama ni wa Arusha yuko hivi na wa Dar yuko hivi uchanganyikiwe tena.
Alafu kidogo kama mnafanana pia.
Kwa sura tena, maana sijawahi kumuona.
Hujamuona hata kwenye mitandao?
Ah, kwenye picha nimemuona, lakini live ile kwa kweli sijamuona kwamba tumefanana, lakini kama ukisema tumefanana yawezekana, maana wewe umeshamuona.
Mm. Mnafanana kidogo na ndevu hivyo hivyo, yani hivyo hivyo ulivyonyoa na yeye hivyo hivyo.
Ah.
Sema sijui yeye anazidi weupe kidogo kitu au
Mi pia nilikuwa mweusi zaidi ya hapa kwa sababu nimetumia pia hizi sabuni yako imenisaidia sana.
sasa umekuwaje mweupe?
Mi ni mweupe zaidi ya hapa pia kwa sababu nimekaa kwenye jua kama miezi 6 hivi, kwa sababu Arusha baridi sana.
Mm.
Kwa hiyo ikifika asubuhi saa 12 nilikuwa natoka nje, au saa 1 natolewa nje kwa sababu ya jua.
Mm.
Maana nikiwa ndani waga najifunika mablanketi mengi.
Mm.
Kwa hiyo jua likitoka tu waga natoka nje. Kwa hiyo nakuwa mweusi kweli.
Wanakutoa nje.
Hata huku nimeshangaa siku mbili tatu tu, na hivyo sabuni yako kama hivyo nimetumia, na chai nini.
Eh? Na chai. Vinakusaidia?
Serious.
Kweli?
Kweli kabisa, sio kama nadanganya hivi.
Mm.
Serious kabisa nimetumia, imenisaidia. Hata upo unaona sasa hivi nilikuwa sina na unazidi kuwa. Kama siku nyingine tukikutana unaweza usiamini kama ni mimi.
Mm. Yaani kweli uko humble. Jamani, niko na handsome boy Zuberi ambaye ni Zuberi wa Arusha, na leo nimefanikiwa kumuona. Nilikuja kwa ajili ya kumuona yeye pamoja na Zuberi wa Dar es Salaam, na nimeweza kumuona Zuberi Bagamoyo siku ya juzi, na jana kidogo ndo ilikuwa nije nikuone, lakini nikawa nimepata bahati ya kupewa tuzo. Kwa hiyo nikaenda kwenye tuzo. Leo nimeamkia kwako nikuone.
Ongea.
Hakika ise unaendelea vizuri.
Kwa kweli naendelea vizuri sana sana, na Sera Gym hii hapa inanisaidia sana, kwa sababu mwanzo nilikuwa naumwa na kiuno sana kwa kulala upande mmoja, unajua hata hivyo nageuzwa baada ya masaa 2, lakini bado kiuno kilikuwa kinaniuma.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikikaa kwenye Sera Gym inakuwa na, yani na enjoy, afu pia kiuno nimesahau.
Na mwanzo ilikuwa inakuumiza sana wakati unaanza eh?
Mwanzo kwa sababu ni mwanzo mgumu.
Mm.
Kwa kweli niliona ni kitu amazing kwamba kinavyopita kwenye mgongo wangu, kinavyofanya kazi.
Mm.
Kwa kweli ilikuwa inaniumiza, ila kwa vile nahitaji niamke tena, inabidi nivumilie tu, nipambane.
Mm.
Ila sasa hivi at least nimezoea, nakata kwa siku mara 3.
Mara tatu. Unakaa kila baada ya masaa mangapi?
Nakaa asubuhi, mchana na jioni.
Unajitahidi. Lakini itaenda hivyo baadaye utaanza kukaa kila baada ya masaa 4 au masaa 5. Kila baada ya masaa 5 unakaa, unaamka mpaka usiku unahakikisha unakaa kwenye Sero Gym.
Sawa sawa.
Sababu inakusaidia, inarudisha pingili, inashtua mishipa iliyolala, lakini pia inaenda moja kwa moja mpaka kwenye mishipa ya fahamu.
Okay.
Kwa hiyo kabla hatujafahamiana, ni nini ambacho kimeongezeka kwenye mwili wako? Nini kinachofanya kazi sasa?
Kwa kweli sasa hivi mwanzo nilikuwa siwezi hata nzi akija siwezi kumfukuza. Hiyo ni kweli. Sasa hivi hata mkono wangu kama unavyoona hivi naweza nikafukuza au nikafanya nini.
Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuja, yani nimeshindwa kuamini yani. Kwamba imekuja yani by surprise, wanaweza kusema hivyo.
Mungu bado anakupenda sana Zuberi.
Kwa kweli hata mkono huku naona sasa hivi unaanza kuwa na nguvu taratibu taratibu.
Mm. Unaanza kusense.
Una sense sasa hivi.
Miguu
Na miguu pia ina sense, hata mtu akinitekenya sasa hivi naweza nikanyanyua kabisa hata mguu, yani kwamba ananitekenya.
unasikia kabisa.
Serious nakwambia.
Naomba nikuulize, chai zangu unakunywaje?
Chai kwa kweli napewa kwa asubuhi, na kunywa mchana na jioni pia nakunywa.
Mhm. Na unakunywa maji kiasi gani?
Maji kwa kweli nakunywa lita kama lita 3 kwa kweli.
Lita 3.
Lita 3 kwa siku. Pamoja na mazoezi na
Yale maji unayokunywa, kila maji unayokunywa yanayoingia ndani ya tumbo lako yanatakiwa kuwa na chai.
sawa sawa.
Yaani yale maji tu kila unapokunywa unaweka chai. Na mafuta?
Mafuta pia natumia, na kuna yale mafuta mengine ambayo ni ya na mlonge na avocado.
Ya mlonge na avocado.
Pia nayo napaka na nakunywa kidogo.
Unayo. Vipi swala la haja kubwa unapata vizuri sasa hivi?
Sasa haja kubwa kweli hainisumbui, na pia nimetumia hiyo mlonge, hainisumbui kwa kweli. Haja kubwa napata.
Ilikuwa inakusumbua mwanzo
Mwanzo kwa kweli ilikuwa inanisumbua kwa sababu nilikuwa nakaa siku hata 9 bila kupata choo.
bila kupata? Da, mtazamaji, kama ndio kwanza umejiunga nasi, niko na Zuberi. Yani nimefurahi sana kukuona leo. Seriously nimefurahi sana.
Mimi pia nimefurahi sana sana, maana nitamani hata ukija nikukumbatie, lakini ndio hivyo.
Lakini mimi sina uwezo.
Wewe una uwezo ni vile tu nimeona zawadi umeletea, nimeipokea kwa kweli.
Afu nimekuletea kamchumba, umekaona? Zawadi. Mahari natoa mimi. Ehe, alafu harusi nasimamia mimi.
Kwa kweli upambaji itabidi.
Yaani upambaji nafanya mimi, mwanakamati ni mimi, mwenyekiti ni mimi. Yaani kila kitu ni mimi. Wewe ni unakuja kuoa tu.
Mimi ni kuchukua tu.
Wewe ni mke tu unachukua.
Asante sana kwa kweli.
Na mke mwenyewe umempenda lakini.
Asante kwa itabidi niamke mapema sana. Kwa sababu nimempenda kwa kweli, maana zawadi ni zawadi.
Umempenda? Zawadi ni zawadi.
Zawadi ni zawadi kweli.
Rama huko njiani ameshasema bora yeye kwa sababu kidogo yeye ndo ana nguvu za kutembea, atashirikiana naye kukuuguza.
Rama hana shida, Rama yeye adili na masuala ya dawa. Umeona? Masuala ya dawa kwa kweli. Masuala ya mke niachie kwa kweli.
Akuachie.
Niachie kwa kweli.
Jamani, nimefurahi sana kukutana na huyu binadamu.
Maana
Kiukweli nilianza kuwasiliana naye akiwa yuko hoi kabisa, anabebwa kwenye machela ile anatolewa nje, anarudishwa ndani. Mkono ulikuwa ufanyi kabisa chochote, lakini sasa hivi mkono unafanya kazi, na hii yote nasema ni nyie, sio mimi.
Unafanya.
Mimi ni daraja tu, amepita kwangu, amekuja kwenu, mmeweza kumsaidia kama ambavyo mnamuona. Lakini ninafurahi zaidi kuona anafanya mazoezi kwenye Siro Gym, anakunywa chai zetu, anakunywa mafuta, amenawia sabuni, anasema amekuwa mweupe, japokuwa sabuni yetu haichubui lakini inatoa uchafu.
Sasa unajua tena mwanzo nilipokuwa nakaa kwenye jua na sasa hivi ni tofauti. Unajua huku da at least yani kama ni kuna joto kwa sikai hata kwenye jua sasa hivi.
Na joto pia.
Kwa hata ile ngozi pia inarudi kutokana pia ninavyotumia na haya mafuta.
Na kama mnavyojua godoro analotumia sio godoro zuri sana kwa mtu ambaye ana matatizo kama ya kwake. Anatakiwa apate godoro lina jina gani sijui linaitwa lile ambalo linatakiwa kutumiwa na mtu ambaye anakaa muda mrefu ili kumzuia kupata vidonda, au kama ana vidonda pia linamsaidia kwa vile vidonda vyake visiendelee kutoboka. Lakini pia na kama mnavyojua Viela ndio hivyo ameshamaliza. Kama mnavyojua tulimchangia, amepata Siro Gym, amelipia nyumba hapa ni muda mfupi sana, kodi inakwenda kuisha, lakini pia chakula, anahitaji msaada bado mkubwa sana. Kiukweli yani tukisema tumwachie hapa tulikomfikisha, tutakuwa bado hatujamsaidia chochote. Na hapa yuko mbali na wazazi wake kama mnavyojua hawana uwezo wowote. Kwa hiyo naombeni sana tuendelee kumsaidia Zuberi. Na kwa sababu mimi nina wagonjwa wengi ambao sasa hivi wananitegemea, ninaomba tu chochote kitakachopatikana kije moja kwa moja kwenye simu zake, na mimi pia kama chochote kitakuja kwangu nitampatia. Unaweza kupatia namba zako za simu tena?
Namba zangu za simu ni 0755 88 39 32.
Rudia.
0758 0755, sorry, 88 39 32.
Jina linakuja nani?
Zuberi Omari Salim.
Zuberi Omari Salim. Na yule kule anaitwa Zuberi Salum.
Huyu itabidi nimuone. Itabidi tu nimuone kwa kweli.
Baba yenu labda ni mmoja, ni mbona afu mnafanana?
Ni kweli ni labda inawezekana kwa sababu sijamuona, ila kwa sababu umesema inawezekana.
Yaani mimi naona kabisa mnafanana wallahi. Kwa hiyo jamani, namba hizo amezitaja, naombeni tumsaidie chochote na mimi nitaendelea kumuombea. Lakini pia uliniambia walikuwa wanakuambia wanakupenda, wanataka kuja kukuuguza.
Mimi ndio na comments pia. Kwa kweli nimefurahi sana pia. Na watu pia wamejitokeza kweli, wengine ambao mpaka wananipigia simu, wengine. Nipigia simu wanajulia hali. Yaani kweli sina cha kuwalipa yani. Yaani nawaombea Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi kwenye mambo yao pia. Yawe mepesi kwa yeye.
Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, sio?
Mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Wewe si haufungi kwa sababu unaumwa.
Kwa kweli sifungi.
Lakini kuna wanaofunga kwa ajili yako.
Kabisa.
Unawaambia nini?
Nawashukuru pia na naomba waendelee kuniombea dua, maana bado na safari kidogo ndefu, ila kwa Mwenyezi Mungu inawezekana ikawa sio ndefu sana.
Ikawa ya kawaida.
Ikawa ya kawaida tu, kashangaa kesho Zuberi ndio hivyo umeingia mlangoni, mara nimekumbatia, unatafuta mgonjwa umuone.
Jamani, tunakuombea sana. Jamani, huyu kaka anaongea, sikuwa ninajua kwa sababu sijawahi kukutana naye. Basi huyu ni Zuberi.
Yeah.
Zuberi anahitaji msaada wenu. Zuberi bado anaumwa. Zuberi subirini apone, ataoa tu.
Kabisa.
Kwa hiyo nyie kina dada sasa hivi zile bando, kama unawekaga bando ya shilingi 4000 weka 2000, 2000 mtumie Zuberi ili apone aweze kukuoa. Lakini sasa hivi tuache zile simsim za naweza kuja kukusaidia kukulea, mimi naweza kukufanyia huduma zote.
Kabisa.
Zuberi anasema bado anaumwa, atakutesa tu na si unajua?
Ni kweli unavyosema. Kwa hiyo naomba pia waendelee tu na hivyo hivyo, mchango yao ndio umenifikisha mpaka hapa kwa kweli.
Hivi unatumia jina gani Instagram?
Hivyo hivyo. Na Instagram natumia Smart Decoration.
Smart Decoration. Zamani ulikuwa unafanya kazi vizuri kabisa.
Nilikuwa nafanya kazi vizuri kabisa. Na nitakupa clip yangu ambayo nilikuwa kazini.
Oh.
Kazi yangu ya mwisho pia ninao video.
Na hebu nikuulize Zuberi, unakumbuka ni nini kilitokea?
Nitakutumia. Naam. Kwa kweli kwenye ajali, sikumbuki. Mimi ajali nimeona kama giza tu, kuja kufungua macho hali yangu ndio ikawa hivyo. Lakini sio kwamba ajali ambayo naweza nikakuelezea ilikuwa 1 2 3. Hapana. Mimi nimepata ajali yani kutoka kwenye gari, wanaoniokoa ni wale ambao nimepanda nao kwenye gari.
Na mliumia wengi?
Hapana, nimeumia mwenyewe, ndio maana nakwambia ambao wananiokoa wale ambao nimekaa nao ndio wananiokoa kwenye hilo hilo gari.
Hiyo gari iligongana na nini?
Ni inavyosemekana, kwa sababu nilikuwa nimeona giza tu.
Unafahamu?
Inavyosemekana kwamba tumegonga twiga.
Twiga.
Lakini amegonga sehemu ya driver, lakini driver hajaumia, yani amechubuka kidogo sana. Yaani sehemu ya kujifuta tu damu, akaendelea na kazi. Lakini mimi ndo nimeumia kwenye gari nzima. Ndo nimetoka nikiwa hivi, lakini wengine wote wazima.
Du. Hiyo twiga ilikuangukia wewe au na ilikufa ilipona?
Inavyosemekana imekufa, lakini hata nilipofungua macho nilipotolewa kwenye gari sikumuona huyo twiga. Yaani mimi nimefanya kuhadisiwa kama ninavyokuhadisia.
Kakako Rama aliniambia kuna vioo alivikuta ndani ya mwili wako, vilitoka wapi?
Hiyo ilikuwa ni vioo ambavyo vilikuwa kwenye gari, kioo cha gari. Na mimi nilistaajabu kweli, maana niliona ina maana bado kidogo ningekuwa kipofu kabisa. Kwa sababu yani vioo vilikuwa mpaka kichwani. Lakini kwa cha ajabu havinichomi. Yaani wanavifanya kuvikunguta vioo na havijanichoma hata kimoja.
Na havikukuchoma popote?
Mimi kwenye ajali ningekwambia sijatoka damu. Kwenye ajali damu hata kidogo.
Yaani unajua ukiwa na imani haba unaweza ukahama, eh?
Kweli unaweza kuona hii ni mazingara kabisa.
Yaani unahama kabisa, hii mazinga umbwe haya. Du.
Kwa ajali niliyopata. Mimi ajali kwanza nikikwambia ajali hiyo nimeitwa. Yaani alikuja mtu, mimi nilikuwa nimetoka kwenye kikao kwenye kazi. Sasa wakati nasubiri gari pale nikaona cha harusi.
Vikao hivi vya harusi.
Na nikawa tayari nishapewa mpaka na advance. Kazi naona ilikuwa kama siku 2-3 inakuwa nafanya hiyo kazi. Sasa wakati narudi pale Namanga, nikaona sasa hivi naenda nyumbani, bora tu nipitie ninywe soda, maana sinywi pombe. Nikawa niko pembeni tu kwenye kioski fulani hivi na kunywa soda, lakini mtu alitoka from nowhere akaja akaniuliza unaenda Arusha? Sasa sikumuelewa kwamba amejuaje mimi naenda Arusha. Lakini akaniambia bwana, gari yangu ile pale bado watu wawili tu tuondoke. Sasa nikaona sio kesi, lakini nikamwambia mimi nahitaji kukaa siti ya mbele, na siti ya mbele ina mtu, siwezi kuipanda. Maana nyuma mnatujaza wengi, siti ya watu wanne mnaweka watano. Kwa hiyo sipendagi kukaa nyuma. Lakini cha ajabu alienda kuongea na yule mtu, akatoka mbele, akarudi nyuma. Akarudi nyuma. Kurudi nyuma na mimi nikaona kwa sababu soda yangu ni take away basi. Nikaona acha niwahi nyumbani, kwa vile ameamua kuniwaisha nyumbani, acha niwahi nyumbani. Sasa ndio kupanda bila kujua chochote.
Bila kujua chochote.
Ndio nimeenda nikakaa siti ile aliyotoka yule mtu. Lakini kwenye kukaa ndio hivyo, tumeenda hatua kadhaa tu, yani nikawa naona giza tu. Kufungua macho tayari nimepata ajali. Na ajali nafanya kwa DC wale. Maana nilikuwa mbele, yani sio kwamba hata lazima ningeona hata twiga basi, ningeona hata miguu basi. Sijaona chochote yani ninavyokuambia.
Yaani hata wakati umekaa mbele ile twiga hukuiona.
Sijaona wala ajali sijasikia niaba hata gari hata ilinigonga gonga, hamna kitu chochote. Sana kufunga macho kufungua tu.
Na hiyo gari ilianguka Bingirita ama ilibaki vile vile?
Kwa kweli hilo swala sijajua, maana nilipofungua macho ilikuwa tayari iko pembeni. Pembeni ya barabara. Lakini sidhani kama ilibiringita. Haikubiringita.
Unaambiwa jamani, kila unapoamka kitandani mwako, nyumbani kwako, mshukuru Mungu sana kabla haujatoka, kwa sababu huwezi kujua siku yako itaisha vipi. Huyu aliamka akiwa mzima. Hivi ulisali siku hiyo?
Kiukweli mimi huwaga na tabia hiyo.
Ulisali?
Nasali sana sana, sio kidogo. Maana hata pombe mimi situmii pombe.
Kwa kweli unapoamka mshukuru Mungu. Unapotoka nje mwambie Mungu, naomba siku yangu ikaishe salama, kwa sababu aliamka mzima, ametoka nyumbani mzima na amekwenda kupata ajali ambayo imemlaza chini, unaenda zaidi ya mwaka sasa. Kwa hiyo tumshukuru Mungu sana tunapotoka majumbani mwetu. Ni kama ambavyo dada aliyetoka nyumbani akampeleka mtoto wake shule, alipompeleka shule akafika akamkuta mtoto ambaye amekuwa akifanya mchezo mbaya na mtoto wake, akamchapa kama ambavyo anachapa mtoto wake, ikatokea ule mtoto akafariki. Kwa hiyo na yeye hakutegemea kama angemchapa ule mtoto akafariki. Kwa hiyo unapotoka nyumbani kwako mwambie Mungu, ninatoka, ninaomba tena unirudishe nikiwa salama. Zuberi, tunakupenda sana. Yaani natamani nikubebe niende nawe Mwanza.
Kabisa.
Yaani natamani twende wote.
Kiukweli nimefurahi sana yani. Na ni mtu ambaye yani umetokea kwenye maisha yangu afu nimekupenda kuliko.
Kweli?
Nimekupenda sana.
Jamani, asante sana.
Sana sana.
Yaani nashukuru sana. Tuendelee kupambana hivi hivi, tutaendelea kuomba. Tukikosa tutakoroga uji wetu wa Nifo pamoja na chai, tutakunywa tutalala.
Maana uji yenyewe karibia umeisha sijui. Maana nakunywa karibia kila siku.
Sasa mbona mkuniambia nilete?
Yaani uji mzuri sana.
Haukupi njaa?
Unanipa njaa na unanipa hamu ya kula. Siku hizi nakula kweli yani.
Yawezekana ndio maana umekuwa mweupe kwa sababu ulikuwa huli vizuri. Ya, sasa hukuniambia nikuletee. Basi Mariam Chipila yuko hapa Dar es Salaam. Nitamwambia kuletee unga mwingine kilo 3, uendelee na huo, usio unakunywa kila siku. Sababu ukiwa mzito tena hautaweza kufanya mazoezi vizuri. Sawa? Leo nimekuletea chai na mafuta mengine mlonge, uendelee kunywa mpaka nadhani tutakuwa tunaendelea kuwasiliana kwa sababu Dar es Salaam nina mawakala wengi tu.
Sawa sawa. Asante. Asante.
Utakapokuwa umeishiwa watakuwa wanakuletea. Pambana na chai mdogo wangu. Chai inanyanyua watu wengi sana walio paralyze.
Asante sana.
Kwa hiyo ninaiamini 100% chai yetu, na ukijumlisha na hiyo Ceragem tena, basi mimi naenda kukuona ukitembea soon as possible.
Kiukweli ni kweli. Maana hata mimi mwenyewe sasa hivi hata mtu akinishika, yaani akinigusa hata chini huko, nasikia tofauti na mwanzo. Nilikuwa sisikii kabisa.
Da. Basi mnaotufuatilia kule Instagram live na nyie mnaotufuatilia moja kwa moja kwenye runinga yako, simu yako, laptop yako. Tunakwenda ukingoni. Leo nimemtembelea kakangu hapa na natamani ningekuwa nimekuja na kanga nikaingia jikoni mimi ndo nikampikia. Lakini kwa sababu ratiba yetu ni ngumu sana, hatutaweza kumpikia. Tutaenda kuongea na majirani tuliowakuta hapa ili amefanyaje? Ameongea sana. Pole Zuberi. Sorry. Mungu wangu. Yeah. Tumemwongelesha sana eh? Nini? Amekaa muda mrefu? Oh, Zuberi wangu mimi jamani. Pole Zuberi. Kinamtokea? Akikaa muda mrefu? Zuberi pale nataka kumtoa machozi. Oh my God, hapo mimi sikunot.
Lakini inatokea hivyo sijui kwa sababu ya damu inakuwa.
Toka mimi nishikilie. Toka, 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 toka. Yani pole. Da, sikujua.
Hata daktari wa mazoezi anazidi kupambana.
Hebu leta hii kilo. Gosh. Pole sana.
Sasa leo umeona vitu
Leo ni siku nataka kuniharibia siku jamani, Zuberi wangu jamani, mmeona kidogo tu. Namba hiyo. Pole.
endelea.
Pambana na mazoezi ili kutoka kwenye hii hali.
Naomba usiongee tena. Yaani nakuomba, yani tulia, relax. Akiwa hivi hana shida. Kwa hiyo hatakiwi kukaa muda mrefu, sio?
Yaani kuna muda akikaa muda mrefu inabidi tumwekee miguu juu.
Damu irudi. Zuberi, unakutana na hii changamoto hivi?
Changamoto ni kubwa sana kwa kweli napitia.
Relax, usiongee tena. Yaani nimegeuza hivi naona huyu anaishilia ishilia. Nini tena hiki? Jamani, ninaomba sana mumsaidie huyu kaka kiukweli. Yaani hii imekuwa surprise kubwa sana kwangu. Sikutegemea kinaweza kikatokea kitu kama hiki na sikujua anakutana na hizi changamoto kubwa kubwa kama hii. Ninaomba una shilingi 500 kwenye simu yako, naomba umtumie Zuberi. Taja ile namba tena.
0755883932.
Relax, usiongee tena. Tumpe maji. Angalia anavyo sweat kwanza.
Pole sana.
Tumpe maji ya kunywa.
Unipe kidogo.
Du. Leo ameshakuwa kwenye siroji?
Hivi leo umekaa?
Hapana.
Hajakaa.
Yaani huwa anatakiwa kae kila baada ya masaa 5 mwekeni atoke mwekeni. Alafu akikaa basi anasinzia kabisa.
Anapumzika kabisa kwa sababu
Anasinzia. Kwa hiyo anaweza ikawa inaenda mpaka ikizimika analala. Akiamka, kwa sababu pia inamsaidia kwenye vidonda kwa sababu inakuwa na joto chini.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_nitetee au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Kiukweli nimekuja mzima leo, mguu ulikuwa uumi sana, lakini sasa hivi ninatetemeka miguu, kila mahali kunatetemeka baada ya Zuberi kuonyesha ile hali iliyotokea. Kiukweli nimeshindwa kuvumilia, nimeogopa kwanza kwa sababu ni juzi tu nimepata msiba wa Mariam na Mariam alikufa tukiwa tunaongea, kwa hiyo nimeogopa, nikasema yani nafika hapa Zuberi anakuja kunifia kweli. Kwa hiyo kimenishtua kwa sababu sikuwa najua kama anapatwa na hiyo hali. Hapa niko na kaka ambaye atajitambulisha majina yake na atatuambia yeye ni nani kwa Zuberi. Karibu kaka na poleni kwa kuuliza.
Nashukuru sana. Kwa jina naitwa Swale, ni mjomba wa Zuberi Omari.
Wewe ni mjomba wake, kaka wa mama yake.
Ndio.
Oh, poleni sana.
Tunashukuru sana.
Ndio.
Ndio. Tunashukuru sana ndugu zetu wa Tanzania na ambao pia sio wa Tanzania kwa msaada mliotupa mpaka sasa hivi. Kweli ndugu yetu anatupa matumaini makubwa sana. Na pia tunakushukuru sana dada yetu Flora. Yaani ndio ile watu wanasema kwamba akitoka Mungu ni Flora.
Kwenye msaada.
Kweli kwenye msaada.
Yeah.
Alipotoka Zuberi na sasa hivi alipo ni vitu viwili tofauti kabisa. Japo leo umeshtuka kidogo kwa hali ambayo imejitokeza, lakini ni hali ambayo inajitokeza mara kwa mara akikaa kwa muda mrefu.
Nimeogopa kakaangu. Yaani mpaka sasa hivi natoka jasho na tetemeka. Yaani bado sijakuwa stable kabisa. Yaani kiukweli nimeshtuka kwa sababu hakuwahi kuniambia kama anatokewaga na hali kama hiyo.
Pole sana.
Na pia ni pale tulikuwa tunaongea, mimi naendelea kuongea kumbe mwenzangu huko anaendelea kuumia. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa kujitolea kumhudumia, lakini nashukuru pia kitanda kimemsaidia, bidhaa zetu za Miracle Chai zinamsaidia. Mimi nachoomba nawaomba, yaani hakikisheni kila maji yanayokunywa yawe yana Miracle Chai. Kila maji yanayokunywa mtakuja kuona maajabu yatatokea kwa huyu kaka.
Na zaidi kile kitanda kinamsaidia sana. Asante sana kakaangu Lema, kwa ulitupunguzia bei, tupata kitanda kwa bei ndogo, ambapo kitanda kinauzwa mpaka milioni 10 na kitu, milioni 20. Lakini tulikipata kitanda hiki kwa bei ndogo sana, milioni 3,500,000, ni kama ulitupa bure. Mwenyezi Mungu akubariki. Lakini ni changamoto gani mnakutana nayo kwa sasa?
Kwa sasa changamoto ambazo tunazipata hapa, sometimes unajua anakuwa hakuna kitu, kwa sababu kama ni pesa, pesa yote ambayo tumeshaenda nayo kwa hiyo inabidi tunajinyima kwa kiasi fulani kwamba mgonjwa apate, watu wengine waendelee na maisha yao. Kwa hiyo tunaomba ndugu zangu au ndugu zetu, msikate tamaa ya kuendelea kumsaidia Zuberi, bado ana uhitaji mkubwa sana kutoka kwenu. Ndio.
Nawashukuru sana watu wetu, maana yani ukweli natetemeka jamani. Nawashukuru sana wote ambao mmekuwa mkitufuatilia. Zuberi wenu ndio huyo, mmeona kama changamoto hiyo kubwa ambayo imetokea mbele ya macho yangu leo. Yaani nimeshindwa kujizuia mpaka nimejikuta nalia. Kwa hiyo ninaomba sana tuendelee kumsaidia Zuberi. Namba zake za simu mmeziona, naomba moja kwa moja kinachotolewa kije kwake na kinakuja kwenye simu yake mwenyewe, na yeye ana uwezo wa kucontrol pesa mwenyewe, na anayeumwa ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba atazitunza hela na atazitumia inavyotakiwa. Basi sina la ziada. Bado niko Dar es Salaam. Kwa wale ambao mko Dar es Salaam, ninaomba tafadhali ndugu zangu, naombeni mje mumtembelee Zuberi. Yaani amekuwa na watu wengi sana ambao wamejitolea kumsaidia. Niliona kina Juma Lokole wamemposti, kina Riyama wamemposti, kina Irene Paul wamemposti, na wengi, yani ni wengi sana waliojitolea kumposti na kumwombea msaada Zuberi. Kwa hiyo ninaomba pia vile ambavyo mliguswa, mguswe pia kuja kumtembelea. Tunapofika hapa kumtembelea Zuberi, anajisikia furaha na amani zaidi kuliko tunapokuwa tuna comment tu kwenye Instagram, tuna comment tu kwenye YouTube. Kwa hiyo akikuona physical anafurahia na ile inampa nguvu ya ziada. Njoo mletee matunda, mletee maji ya kunywa, mletee chochote uje uone na anapoishi, kwa sababu anapoishi kwa kweli huku ndani ni hakuna chochote. Basi sina la ziada, naomba tuendelee na mengi mengine ambayo tunaendelea kukutana nayo katika taasisi yetu ya Nitetee Foundation.
Shikamoo.
Marahaba, ongea na pacha wako hapa.
Ah.
Alafu Zuberi, mbona mnafanana ise?
Baba mmoja mama mmoja, matumbo mbalimbali.
Itabidi tumuulize baba. Yaani baba ndo mwenye shida, sio mama. Maanake nyie kina baba nyie hamueleweki. Yaani nimekuja hapa Zuberi kanifanyia bonge la surprise karibia nife.
Umeliona?
Umeliona eh?
Yeah.
Yaani acha kabisa.
Yaani tena nitaka niongee na hilo kuhusu hilo swala. Awe makini sana.
Kweli eh?
Ya, kwa wakati huu ambao yeye ambao nafikia asiwe anakaa muda mrefu, yani asizidi kukaa ndani ya dakika 10. Na ajitahidi kwenye kuongea hiyo akiwa amekaa ndo inakuwa inaleta hiyo hali. Yaani ajitahidi sana akiwa amekaa asiongee sana na asikae sana, kwa sababu yeye bado hapo kukaa muda mrefu hivyo bado hata akiegemea hivyo. Kwa sababu hata mimi hapa pia nikikaa tu muda mrefu hapa kuna hali inakuja na napata hiyo hali, napoteza fahamu kabisa. Sasa unaweza ukawa umepoteza fahamu afu ukaanguka vibaya ikaleta tatizo. Kwa hiyo inabidi ajitahidi sana. Hiyo hali inatokea kwa sababu mtu ukikaa hivyo, kwa sababu inakuwa damu haijazoea. Kwa hiyo inakuwa ni kitu kipya.
Kwa sababu muda mwingi anakuwa amelala, sio?
Muda mwingi amekuwa amelala.
Haya, salimia huyo hapa.
Damu ndio inakuwa inafanya inaleta mambo hayo.
Haya, ongea naye. Chai imemsaidia, mafuta yamemsaidia kama wewe. Wewe unaendeleaje?
Mimi sijambo.
Haya, huyo hapo ongea naye.
Halo.
Salamu alaykum.
Wa alaykum salam, vipi hali?
Salama, kwema.
Kwema, namshukuru Mungu naendelea poa. Vipi wewe?
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu. Mungu atakuafu inshallah.
Atatuafu wote, maana wote tunaumwa alafu. Inatakiwa tufanye bidii tuamke, maana isije ikasababisha watu wakashindwa kuita watoto wao Zuberi. Maana ataona Zuberi na nini, mbona kila Zuberi anaumwa. Kwa hiyo inabidi tuamke ili tutengeneze ili jina letu tulisafishe.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo nataka tujitahidi sana na hizi dawa zetu zilizopewa na Da Flora. Tuendelee kupambana nazo, tuendelee kupambana na mazoezi.
Yeah.
Tuhakikishe tunaamka tena kusafisha jina letu pia. Unajua?
Yeah, kabisa.
Na nina Zuberi mwingine tena yuko Geita, na yeye kalala. Na yeye alipata ajali mgodini.
Mungu wangu.
Sijamfikia tu bado, lakini na yeye anaitwa Zuberi, anaitwa Zuberi Bakari.
Mimi nabadilisha jina.
Kwa hiyo hii Zuberi inaendelea kujiongeza. Nilisema nikimleta tena huyu kwa mapema hii nitaanza kuchanganya watu. Zuberi namba 1, Zuberi namba 2, Zuberi namba 3. Yaani italeta tabu kidogo. Kwa sababu kama wewe unaona watu walikuwa wanajua ni Zuberi yule yule bado.
Ya kabisa. Yaani mpaka hapo ndo umeanza kutofautisha. Watu wameona kutofautisha na leo ndo watu wameanza kutofautisha hiyo hapo.
Mimi nilikuwa sisomi hata comment kabisa, nilikuwa nakimbizana na Zuberi hapo.
Tayari mimi nimekuwa nilikuwa nasoma, yaani watu mpaka wengine wakawa wanakuuliza hapo hapo. Yaani kweli wengine wana vichwa vya nilivyopanzi. Sio Zuberi yule, ndo Zuberi yule yule. Sio Zuberi mwingine, wanakuuliza Zuberi yule mwingine yuko wapi? Sasa nataka si wote tu hapo hapo.
Lakini mnafanana kidogo jue.
Yeah, ni kweli.
Style unayonyoa nywele na huyo anayonyoa ni hiyo hiyo. Uso kidogo unaendana, si wote mna mashombe shombe.
Yeah. Baba mmoja mama mmoja, matumbo mbalimbali.
Na wewe una mtoto sio?
Mimi na watoto wawili.
He?
Na kike na kiume, ndio Sheila na Faida.
Dogo una miaka 23 wewe watoto wawili.
Kamkimbiza hadi kakako wewe jamaa.
Yaani umemkimbiza Zuberi huyo hapa.
Mtoto wako wa kwanza na miaka mingapi?
Hamna, mipango tu ya Mwenyezi Mungu.
Mtoto wako wa kwanza na miaka mingapi?
Wa kwanza na miaka 3, sio mitatu au naenda kwenye minne.
Una uhakika sio wako huyo?
Hamna kweli, kaza 2018, mwingine kaza 2019, yaani wamefuatana.
Du, awe ni noma. Yaani we ni noma sikuwezi.
Wanachangamka sana.
Yeah.
Nimefurahi Zuberi ni amechangamka leo, yani tumeongea naye lakini ile hali iliyojitokeza nikasema mtu anataka kunikatikia kama Mariam tena jamani.
Yaani asiogope. Umesikia Zuberi?
Yes, nakusikia.
Umesikia?
Yeah.
Yaani hiyo hali isikutishe, hiyo ni hali ambayo inatokea kawaida, yaani ni kawaida kabisa.
Sawa sawa.
Yaani ni kawaida kabisa, yaani isikutishe kabisa ukiona hiyo hali.
Kabisa basi inabidi nipambane nayo.
Yaani unakuwa unajitahidi mwenyewe tu kucontrol. Yaani ukishaona tu umeshaongea umeongea ukaona unaanza kusikia labda mvumo wa kichwa kinauma au kwenye kichwa kwenye shingo unaona kuna vuma, acha kuongea, stop.
Ah,
Ombeni lazeni.
sawa sawa.
Samia kusikujua, mimi nikaendelea tu kumuongelesha na muongelesha mara papa.
Hiyo inatokea. Mimi nishaanguka sana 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 sana.
Oh.
Sawa Zuberi, nimefurahi bana.
Na mimi nimefurahi mno, nimefurahi pia kumwona Zuberi, nimefurahi.
Pia mimi nimefurahi kuongea naye.
Ipo siku nitakuja kukutembelea ndugu yangu.
Ah, Mungu akifanya wepesi.
Na mnyanyuke msafishe hili jina.
Tusafishe hili jina letu.
Kabisa kabisa. Suni tu mwaka uishi Zuberi, mwaka uishi ndugu yangu, usijali.
Mimi napambana hapa, nikitoka naenda mazoezi, naenda kukesha hata huko.
Fanya mazoezi sana, fanya mazoezi sana. Waambie wao wanachukua barafu wanakupitisha chini ya unyayo.
Yeah.
Yeah. Yaani wajitahidi mabarafu pia kwenye mikono, kwa sababu hiyo mikono pia inakuwa kwenye kushika kitu utakuja kupata tabu. Kwa hiyo lazima uanze kujizoesha.
Yeah,
Wapakaze pakaze nini maji ya baridi katika mikono.
sawa sawa, shukrani sana.
Haya Kingunge, wewe umeshalala miaka mingapi huko? Wewe una uzoefu. Huyu mwenzio hajamaliza mwaka bado.
Ndio Mwenyezi Mungu atamwafu inshallah.
Haya, nawasubiria mtembee mje Mwanza. Kipindi hicho labda kipindi hicho mkija Mwanza nitakuwa nimeshakuokoa zaidi, nipokee hii kazi ninayofanya na nyie muiendeleze.
Tutakuja. Tutaendeleza kabisa, mmoja hapo mimi niko tayari bwana.
Haya Zuberi, asante, baadaye.
Mimi pia nitafanya hivyo kabisa kabisa, yaani kwa moyo mweupe.
Na wewe utafanya eh? Ha. Subirini, mmesema wenyewe na Watanzania wanawasikia.
Yes, tuwasaidie.
Tena hata hivi hivi Mungu akifanya wepesi, ni najitahidi sana, alafu na mimi nitakuja kukusaidia pia hivyo.
Kama wanatusaidia sisi.
Jana nakuombea sana, nakuombea.
Amin.
Haya Zuberi, asante.
Haya, heri.
Akina mama, tulieni kimya. Leo nataka niwavujishie siri zote za mke wangu. Ya kwanza, alipokuwa mjamzito alikuwa anapenda uji. Huo uji ndo anawanywesha watoto, kamnywesha na babu yao. Gutukeni, acheni umbea. Huo uji unaitwa Nifo Miracle uji, una miujiza.
Inaitwa Onja Ujirambe. Uji wa Nifo Miracle, uji lishe, uji tiba. Umetengenezwa kwa magome ya miti na ladha yake ni unasaidia ukuaji wa mtoto tangu akiwa tumboni. Unachangamsha akili, kuimarisha mifupa na kinga ya mwili. Nifo Miracle uji, tamu ya watoto, kirutubisho kwa wajawazito na tiba kwa wazee na wenye vidonda vya tumbo. Pia Nifo Miracle wana uji wa matunda wenye vitamini zote.
Piga kelele kwa Nifo Miracle uji yake.
Sijamaliza. Nifo Miracle chai ni chai na ni chai tiba. Inachangamsha mwili na Akili, inalainisha viungo vya mwili hata kwa waliopooza, inaongeza nguvu asili, inaboresha mzunguko wa damu na kutibu maradhi ya moyo, presha, kisukari na mengine usiyajua. Kwa oda za jumla na rejareja, piga simu sasa hivi 0759 665 555. Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759 665 555.